Leo tunaye Amina Mshana. Huyu ni mwanamke ambaye anajishughulisha na kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya, kuwashauri, lakini vile vile kuwahakikisha kwamba wanaanza matibabu. Tutazungumza naye mengi, safari yake mpaka amefika hapa na mengineyo mengi. Habari za asubuhi.
Sawa.
Pole kwa kuchelewa.
Shapoa.
Ulikutana na nini?
Leo kulikuwa kuna changamoto ya kurudisha wale ambao walioacha matibabu kwa sababu zisizozuilika. Wengine wameacha matibabu, mtu mwingine anafiwa akienda kwao mbali, hamna matibabu. Maana kliniki hizi kuna mikoa baadhi na baadhi. Kwa hiyo unakuta mtu akienda kuzika, akirudi anakuwa anarudi tena kwenye matumizi ya madawa.
Okay.
Au mwingine unakuta ameacha kwa sababu za ye mwenyewe tu, kajisikia labda niache, ajui kama ile dawa kuacha lazima dokta ndo akuthibitishe umepona ndo unaacha. Mwingine akishajiona yuko vizuri anaacha dawa, matokeo yake anashindwa kustahimili, anarudi tena kwenye madawa kulevya.
Kwa umedamkia Itega pale.
Leo nilidamkia kliniki Itege.
Okay, hongera sana kwa hatua hizo. Mtazamaji anapenda kufahamu Amina Mshana ni nani?
Amina Mshana ni mnufaika wa methadone katika kliniki ya Mwananyamala, Dar es Salaam.
Na wewe umewahi kutumia dawa za kulevya?
Ndio.
Ilikuwaje?
Mimi ni changamoto za maisha tu. Maana baba watoto wangu ndo alikuwa kipindi hiko ndo alikuwa dila muuza madawa.
Okay.
Ndio mimi nikajikuta nimeingia katika janga la matumizi ya dawa za kulevya, na pia marafiki pia inachangia kuingia katika janga la madawa ya kulevya.
Wewe sasa hivi umepona kabisa na unafanya hii kusaidia wenzio sasa.
Mimi nimepona kwa sababu nimemaliza matibabu 2018, na maana na usafi wa miaka 5 sikosei, huu unaenda wa 6. Toka nimeachana na matumizi na tiba nimemaliza kabisa.
Na dawa umemaliza. Safari yako wewe ya matibabu ilikuwaje?
Safari yangu ya matibabu kipindi hiko kwanza, wakati wameanza hii methadone ilianza Muhimbili kwa watu wanaopiga sindano, kwa sababu ilionekana changamoto ya madawa ya kulevya inapelekea sana, inaingiliana sana na maradhi ya ukimwi.
Okay.
Kwa hiyo ndo akatafuta tiba kwa watumiaji wa dawa ya kulevya kuhusu maradhi ya ukimwi na nani sana kwa wapiga sindano. Kwa hiyo ikabidi tiba ilivyokuja mara ya kwanza ilikuwa ni special kwa wapiga sindano tu. Kwa hiyo ikawa wanapita vijiweni, wanatupitia, wanatuambia tuwapeleke maskani, tukifika wanaenda kutafuta wapiga sindano, sisi wanatuambia bado kwanza, bado kwanza. Ikaenda ikaenda, walipofungua sasa kituo cha Mwananyamala, walipoanza Mwananyamala ndo wakawa sasa wanatuma watu kuja kutuambia mwanamke ni yani usianze sijui asasi sijui wapi, nenda moja kwa moja tu kliniki. Ukianza matibabu unatafutiwa kiongozi sasa kwenda kukupa elimu. Ndio sisi tukajipeleka. Mimi kama mimi nilienda mwenyewe baada ya kuchoka ile matumizi ya dawa, kuangalia familia nini, watu kila mtu akuzungumzia wewe, nikaona isiwe tabu. Kaenda kwenye matibabu na nashukuru Mungu katika matibabu yangu, japo ulikuwa changamoto za hapa na pale, lakini nilitulia nikafanya vizuri, nikamnani, ndio hapo ikaja sasa nikaambiwa nikasomee ukau ambao ni uelimishaji rika. Pale pale kliniki zilikuja nafasi.
Kwa kumbe umesoma.
Wanakupa elimu.
Okay.
Tunataka kupata elimu kwa sababu huwezi kama wewe hapo ningekwambia mfano nenda maskani. Huwezi kwenda na kwanza watakukimbia. Pale lazima mfundishwe kama mfano lugha za kuongea nao, na sisi wenyewe si watumiaji. Kwa hiyo wewe na mimi tofauti. Mimi naweza kwenda maskani nikapata walengo, lakini ukaenda usipate hata mmoja. Kwanza ndio kwanza atakuona kama informer umekuja, labda umekuja kuwa wenyewe wanasema kuwachora ili waletee labda wazee au labda wanaweza kukuona kama labda
Mm.
Wazee ndio akina nani?
polisi.
Sawa sawa. Miaka 5 kuelekea mwaka wa 6 tangu umalize matibabu yako, na kwenye kazi hii sasa ya kuelimisha vijana ambao wanatumia dawa za kulevya na kama hivi unawasaidia, unawapeleka kliniki, umeanza rasmi lini?
Yaani mimi rasmi hasa kuanza kunania 2017. Ndio nimeanza huku nakunywa dawa, huku nafanya kazi hizo za kupeleka wenzangu Kwenda kupata matibabu. Nikitoka kunywa dawa naenda ofisini. Hivyo hivyo. Na nilianzia Dar es Salaam ambapo tunapeleka walengwa Muhimbili na Mwananyamala.
Na umeanzia wapi? Okay.
Umesema hapa kwamba ni ngumu kwa mtu mwingine wa pembeni kwenda eneo walipo na kuwaambia chochote kuhusiana na kuacha au kuwapeleka kule ambako panatakiwa. Wewe ilikuwaje mpaka sasa ukabadilika? Yani hebu tueleze kwa kifupi kabisa kuhusiana na safari yako ya kuacha kabisa na kuanza kutumia. Ugumu ulikuwa wapi katika kuacha? Sana sana nazungumzia kwa upande wa wanawake.
Kuacha kwa sababu kitu kimoja kwanza, ile dawa ukianza kunywa usikii chochote yale maumivu, kwa sababu unga una maumivu. Usifikie mtu anavyoenda kuvuta, yani yale ni maumivu anasikia. Kwa sababu unapoanza kuvuta madawa inakuwa kama starehe, kama sisi hapa tulioanza, kwa sababu kama mimi ni zamani, ina maana kipindi hiko hatujui madhara yake. Wewe unaona labda kama pombe tu, leo unakunywa, kesho nikikosa nalala, lakini unga huko hivyo. Pamoja na pombe pia sasa hivi ni madawa, kwa sababu pombe ikishakuzoea nayo inakuwa addiction. Si unajua kuna mtu mwingine akiingia ofisini mkono unatetemeka hivi bila pombe.
Ndio.
Sasa ile ni afadhali. Madawa sasa ukijaribu wewe unaona ni starehe tu ya kawaida, baadaye inakuja kuwa madhara, kwa sababu unapoanza kuvuta sio kama eti umeanza leo kesho unaanza kuumwa, hapana. Na maana leo utavuta ile hali utakoisikia, kesho tena utajaribu hivyo hivyo, ikienda mwisho inakuwa kuna kitu inaitwa addiction. Ina maana inakuwa iko nani. Kwa hiyo ukishapata addiction inakuwa sasa wewe huwezi kufanya chochote bila madawa. Ina maana ukiamka asubuhi, kwanza cha kwanza unafikiria madawa. Hata kama una watoto, una hela ya kula umeachiwa, huwezi kuwaza mtoto atakula. Lazima kwanza uwaze kufikiria kuvuta wewe kwanza ujiweke vizuri uvute, ndio baadaye uanze kufikiria mtoto ana njaa au sijui ajala, sijui mume sijampikia. Kama kuna wengine wanavuta huku wanaume. Alafu sasa kingine, unga ukisha kuingia, ndio maana nikakwambia madhara. Kila mtu ana rosto yake kutokana na damu. Mwingine tumbo linamuuma, mwingine anaharisha, mwingine joint hizi hazifanyi kazi. Ukiamka kama mgonjwa umepigwa. Ndio maana mwingine adiriki hadi kujibia yeye mwenyewe. Kafua nguo zake kaanika, kaenda kunyata kujibia ili familia wasimuone, anaiba anaenda kuuza.
Za kwake mwenyewe.
Mwenyewe lakini anajibia.
Hebu tuambie, unapoenda kukutana na hawa watumiaji wa dawa za kulevya, huwa unazungumza nao, unazungumzaje nao na ugumu unakuwa wapi, ama kama kuna urahisi unakuwa wapi mpaka wanakuelewa? Sasa mnazungumza siku ya kwanza mpaka safari kama hivi kuelekea pale Itega inafika.
Kwanza tulipata ugumu mara ya kwanza tu tulipofika Dodoma, kwa sababu unaambiwa outreach uruhusiwi kwenda peke yako, lazima muwe zaidi ya wawili, yaani hamna muwe wawili, kwa sababu kule kuna mwingine unampa elimu lakini hakuelewi, ana lost, anakusaminisha tu akuibie. Ndio maana ngombe tulipewa elimu, katika elimu tuliopewa, ina maana unapoenda outreach hutakiwi kuwa na simu kubwa, hutakiwi kuwa na nani vyovyote, yani mfano macheni ya dhahabu au silver nini, yani ina maana unapompa mtu elimu yeye akusikilize, kwa sababu ana lost, unampa elimu anakusaminisha ili akuibie, anaangalia simu, anaangalia cheni.
Anaangalia simu yako.
Na pia ugumu tuliopata Dodoma kipindi tunaanza, kwa sababu sisi tulikuwa tumekuja group. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku tulienda maskani, kufika tu maskani watu kutuona zile, kwa sababu lazima tuvae uniform. Kufika tu kuona zile watu wote wakakimbia. Sema uzuri wenyewe sasa, ndio maana nakwambia ukiwa na mtu ambaye alotumia nao wanamjua inakuwa rahisi. Kuna makau ambao tulikuwa nao, kuna mmoja anaitwa Selewaue na mwingine Sinyori. Sasa walipokuwa wanakimbia, sisi si wageni hawatujui. Sele akamwambia waue, ikabidi alipomwambia hivyo wote wakasimama, wakajua Selewaue huyo, wale sio watu wabaya.
Ukamjua.
Wakasimama, ndio tukaanza kuwapa elimu. Na kwa sababu kama sasa hivi mimi washanizoea, hata niende na nani, wakishaniona mimi tu najua hawa watu wa nani. Si unaona kama siku ile tumekuitia na wamekuja umewasikiliza. Ila ukienda peke yako ndio uweze kusikiliza. Lakini sasa mfano mimi sasa hivi hapa, hata mfano nichukue polisi nyuma niwe naenda nao, ina maana watakamatwa kwa sababu watajua ni mimi nimekuja kama kawaida kuwapa elimu. Kumbe mimi nimekuja kiubaya.
Na kwa kawaida kabisa, ili mtu akuelewe na ajue kwamba unataka kumsaidia, inachukua muda gani mpaka akubali, aanze kukusikiliza, lakini afikie hatua sasa ya kukubali kuanza matibabu?
Kwanza kuna kitu kimoja nikwambie, mtu tiba methadone mpaka mwenyewe ajikubali, hata uimbe mpaka jinamizi lishuke, kama nafsi haijakubali hawezi kuacha hata siku moja. Na ndio maana sisi katika sheria yetu ya kuwapeleka mati, hatumpeleki mtu aliyofosiwa na wazazi, hatumpeleki mtu sijui alioahidiwa. Maana kuna wengine wanaahidiwa, ukiacha dawa, ukiacha unga, ukinywa dawa nitakupa bajaji, nitakuolea mke. Umeona hapo vile nani vinakuwa ni story, familia hawafanyi. Unakuta mtu anaacha matibabu anarudi kwenda kuvuta unga. Ila sasa mtu nafsi akubali mwenyewe kwamba mimi sasa hivi nilipo huku sipo, nifanye tiba mbadala. Kwa hiyo wale unakuta upati kazi ya kuongea naye, ukimwambia tu sasa unaona maisha ulivyo hivyo. Maana mwingine mtoto mdogo ukimkuta kama babu, naambia angalau ulivyokuwa mtoto mdogo lakini umekuwa kama babu. Yote kwa sababu ya madawa. Mwingine upate shida hata kuongea naye sana, kwa sababu tayari mwenyewe kishachoka. Mwingine anakuwa anakaa, wewe hata ujaja anaulizia watu, akisikia tu kwa sababu kuna wengine wanakuja hapa Dodoma mfano, wametoka mikoani, wakija Pagaleni pale kuvuta, wakisikia habari za dawa wenyewe wanakuwa bora mimi hata hivi dada namtafuta. Wenyewe mwingine wanakuja ofisini wenyewe, upate shida kwenda kumfuata. Na haswa watoto wadogo wadogo ndio changamoto, lakini kuna wale umri ambao umeenda. Umeona? Kwa sababu pale tuna mtu kwenye dawa, kuna watu mpaka miaka 60 wanakunywa dawa. Kuna watu wazima kabisa, wengine watu wazima, wengine watoto. Ila watu wazima kwa sio changamoto kama hivi, kuanzia miaka kama 25, 29.
Ndio wengi.
Wale yani wao ndio wanasio wengi, lakini ndio wanasumbua.
Ndio.
Kwa sababu unakuta yule unga hajavuta ukampiga, yani ukamchosha ile, amevuta tu miaka miwili mitatu kwenda kwenye matibabu.
Okay. Na hapo hapo katika watu ambao mnawasaidia ama mnakutana nao huko, ukiweka wanaume na wanawake na umri, hapo umetugusia kidogo, kuna hadi watu wa miaka 60. Watu gani ni wengi zaidi?
Yaani wanaume ndio kwa Dodoma, wanaume ndio wengi. Dar es Salaam wanawake wengi, kwa sababu kama Mwananyamala hata 200 hivi wanaweza kufika wanawake. Lakini huku Dodoma yani mpaka walomaliza wengine walorudi nani, yani sijui kama anafika hata 30, naona kama kwenye 18 20.
Wanawake. Na umri wao unakuwa ni umri gani hasa?
Wanawake kwa watu wazima sio wengi, ila wanaume ndio wengi watu wazima. Kwa sababu wanawake wengi wengine changamoto unakuta anaanza madawa labda akiwa mpenzi wake ndio alishawahi kutumia madawa, au mwingine kama alivyokuambia magrupu ndio anasababisha makundi. Hapo kitu kingine nikwambie, ujue licha makundi na familia pia zingine zinachangia. Kwa sababu gani? Wewe baba umerudi, unakaa na mama wa kufikia, mfano na watoto, ukija uulizi mtoto vipi, ukija wewe unaonekana mapenzi mazuri kwa mtoto nini, ukiondoka mtoto moto unaumwakia hapo. Ukija uulizi, ukija tu umelewa, saa nyingine umelala, ukiondoka umetoka, unakuta watoto wanaanzia labda ndio kama hapa mfano wanaanzia utagundi au kwenda kwenye bangi. Hakuna sehemu salama kama maskani. Maskani mtu akija anapokelewa, akiangalia mazingira anathaminiwa, mazingira mazuri, hakuna anayemtukana, hakuna anayefanya nini, anapokelewa kama mtoto. Umeona? Na anaishi maskani, anaona kumbe kule nyumbani nilikuwa napoteza tu. Umeona? Kwa hiyo pale ataenda atavuta bangi, atavuta bangi, bangi itaona imkolea, atapata vishawishi, mwingine anakuja kuingia kwenye unga kama hivyo.
Amina, mpaka sasa hivi umefanikiwa kupeleka watu kwenye matibabu, kama una kumbukumbu idadi kwa hapa Dodoma wangapi?
Kwa idadi kwa hapa Dodoma yani ni wengi, ila sina kumbukumbu kwa sababu sisi tunapeleka kiofisi. Naweza mimi nikapeleka walengwa mfano hapo mwenzangu akawapeleka juu kunywa dawa. Ila walengwa mpaka sasa hivi sisi tuliokuwa nao tunaenda kama 200 na wanafika.
Zaidi ya 200.
Zaidi ya 200.
Na ni kwamba nyie mnafanya kazi katika wilaya hii hapa Dodoma, hapa mjini peke yake. Kwa kule pembeni hakuna vituo kama hivi ambavyo vinaweza vikawakusanya watu na kuwapa hii elimu au kuanzishia dawa au hata kuwaunganisha na ofisi yenu?
Yaani Kwa kuwaunganisha watu wanaunganisha.
Mm.
Kwa sababu kuna mpaka wazazi wengine wanakuja pale ofisini na mtoto wangu hivi hivi hivi, naambia mlete, anamleta.
Mm.
Wengine wanatoka Gairo mpaka pale sasa hivi wanakunywa dawa, wanatoka Gairo.
Mm.
Yaani anatoka Gairo wanakuja kunywa dawa na anarudi Gairo.
Na anarudi.
Kwa sababu hapa vituo ni Itega tu hapa Dodoma mjini. Hakuna nani pembeni pembeni humo wilaya hamna.
Mhm.
Na kuna walengo hapa mpaka Wasingida. Ila Wasingida wengi wakija hapa wanatafuta vyumba, wanaishi hapa hapa, wanakunywa dawa.
Na
Kibaigwa, Gairo wote wapo hapa wanakunywa dawa. Wasingida wengine kabla Arusha haijafunguliwa kituo, kulikuwa kuna walengwa wa Babati wengi sana. Ila ilipofunguliwa kituo Arusha, wengine wamerudi Babati.
Wamerudi Arusha.
Wamechukua rufaa, wamerudi, wameenda kunywa dawa Arusha. Wengine ndio mpaka leo bado hapo hapo pa wanapata matibabu. Kwa sababu wengine wamepanga vyumba, wamechukua hadi familia zao wanaishi nao hapa hapa.
Na ni kwenye kupata hizo dawa sasa ni kila siku au unaweza ukapewa ukaenda nayo ukaenda kutumia au inakuwaje?
Yaani ile dawa kwa hapa Dodoma, kwa sababu kama Dar es Salaam watu wanapewa take away dose, take away. Ina maana ushakunywa dawa mwaka mzima, wanakuangalia mazingira yako unapoishi, unapewa.
Mm.
Lakini kwa hapa Dodoma hiyo hamna take away, na inatakiwa kila siku asubuhi ndio unakunywa ile dawa.
Uende pale
Dirisha inafunguliwa asubuhi saa 1, saa 5 mwisho. Kama siku za kazi.
na unakunywa pale pale.
Siku za sikukuu na Jumamosi, maana ile dawa ni kila siku, hamna sikukuu, hamna Jumamosi, hamna Jumapili. Umefiwa na baba, umefiwa na mama, unywe. Uje kunywa uende ukazike.
Mhm.
Labda tu iwe kama msiba umetokea mbali ndio ile anaomba ruksa. Kama Dar es Salaam anapewa rufaa ndio kunywa dawa.
Mhm.
Kama ni Arusha anapewa rufaa ndio kunywa Arusha. Kile dawa inanywa kila siku asubuhi.
Mhm. Na ni pale pale au?
Pale pale dirishani, na hata ukinywa uruhusiwi hata kugeuka, lazima unywe upewe maji usikutue uonekane umemeza yote
Ndio uondoke.
Mhm.
ndio uondoke.
Amina, ni kitu gani ambacho unajivunia sasa kutokana na hizi harakati zako unazofanya?
Yaani sasa hivi ninachojivunia, kuna walengo wengine nikiona mwenyewe najivunia, naona yes, haya matunda yangu. Kuna wale ambao wamepata matibabu wamesimama vizuri, nikiwaona hata mimi mwenyewe nafarijika, naona kweli hata mimi yani, kwa sababu kazi tunazofanya hizi ni kama tu malipo mengine ni Mungu. Unaona? Kwa sababu kama sisi asasi zetu hizi sio kama hivi tunafanya ndio kila unachofanya unapata hela.
Mm.
Hapana. Kama sasa hivi mkataba huu mwaka wa pili sisi kazi zetu ndio maana tukaambiwa za kujitolea. Hatuna mkataba Dodoma. Ila Mefada kwa sababu huku ni tawi tu, makao makuu ipo Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuta wananiwezesha ule mradi wa Dar es Salaam na mimi huku napata angalau posho ya kunisogeza sogeza.
Nakusaidia.
Kwa hiyo kazi tunazofanya ni Mungu tu mwenyewe, kwa sababu huwezi kukuta mlengwa eti una nauli sijui nini, ukute mlengwa mfano hapo usimpeleke kwenye matibabu, hiyo utakuwa hujamtendea haki. Kwa hiyo mimi sasa nikiona wale wenzangu ambao niliwatibia wamepona, wanafanya vizuri, wanafanya shughuli zao, huwa nafarijika sana.
Okay. Na wewe ukiachana na hizi harakati ni kitu gani kingine ambacho unakifanya ili kujipatia kipato?
Kusema kweli mimi sina nani nyingine zaidi ya hizi harakati, kwa sababu utakuta asubuhi mpaka saa 10, saa nyingine una overtime, umetoka saa 10, umesikia sehemu kuna mlengo, umeenda, una muda hata kufanya kitu chochote. Umeona?
Na hiyo ni kwa sababu na wewe umepitia hayo maumivu unayajua.
Ehe, najua.
Okay. Wewe ni mama. Familia yako?
Familia yangu ipo Dar es Salaam.
Mara ya kwanza ulituambia mume wako ndo alikuwa kama muuzaji, mkatengana. Na watoto
Watoto wapo.
unaishi nao mwenyewe?
Watoto wakubwa tu sasa hivi wana maisha yao, kama mmoja dereva, mwingine ndio anaishi kwa babake, lakini pia ni mkubwa.
Okay. Sawa, asante sana kwa kuja. Tunakupa nafasi pia ya kuzungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi. Inawezekana ni wanandugu, jamaa na marafiki wapo katika matumizi ya dawa za kulevya. Unawaambia nini?
Yaani mimi cha kuwashauri, unga auonjwi, asidanganyike, kwa sababu mimi hapa sasa hivi yani hakuna kitu kinachoniuma kama nikimwona mtu ndo anaanza sasa hivi eti anaanza kutumia madawa. Yaani leo inaniuma sana kwa sababu najua hajui kitakachomkuta mbele. Kwa hiyo vijana wenzangu nawasihi, kina mama, kina baba, kina kaka, madawa kulevya sio mazuri, waachane nayo.
Asante sana, na tunakutakia sisi pia kila la heri katika kazi yako hii ambayo unaifanya kwa moyo mmoja na kujitolea zaidi. Naamini kabisa kwamba kazi yako ni njema na unaendelea kuokoa vijana wengi ambao kupitia wewe wanaweza wakawa na nusurika na madhara ambayo yanatokea kutokana na matumizi.